Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wapenzi watazamaji wa Nadua TV, leo katika mwendelezo wa masomo yetu biiznillah tutafundishana njia adhimu ya kuweza kudhibiti mchawi asiweze kuingia katika nyumba yako. Usiweze, yani mchawi asiweze kuingia katika nyumba yako, na akiingia basi apatwe na mitihani, apatwe na shida mbalimbali, ama apatwe na makero mazito ambayo yeye asiwe na uwezo wa kuhimili kukaa pale ndani. Usisahau kama hii ni Nadua Online TV na mimi ni Mwalimu Nibuka. Kama bado hujasubscribe hapo, subscribe, like na kushare pamoja na kucomment. Miongoni mwa mwendelezo wa uchambuzi wetu katika elimu mbalimbali, basi sasa leo tunafundishana jinsi gani ya kuweza kumdhibiti mchawi ama mwanga asiweze kuingia katika nyumba yako. Tunatumia aya moja ambayo inapatikana katika sura Al-Imran. Sura hii katika mpango wa Qur'ani biiznillah taala inapatikana katika sura ya 4, basi sura ya 3 Al-Imran. Kwa hiyo utapoifungua Al-Imran utasoma hadi aya yake ya 54. Aya hii inasoma wa makaru makara Allahu wallahu khairul makirin. Sasa jinsi gani unatakiwa uifanye, utatafuta mayai visa. Leo hapa nimekuwekea yai moja tu kama mfano. Utatafuta mayai visa haya yawe 6, na utachukua, tunakuonyesha hapa mfano. Mfano ukawa una nyumba yako, unachukua hivi labda mfano hivi, hichi ndio kiwanja. Mfano kama nyumba yako hiyo ina kiwanja kama hivi kwa mfano, mayai mawili unazika pembe hii, yani yai moja pembe ya huku, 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 unapata pembe zako nne zote umezika, yanabakia mayai mawili. Kwa hiyo mayai mawili sasa yanachofanyika, unaangalika mbele ya nyumba yako na ingine nyuma ya nyumba yako, utakuwa umezika mayai yako 6. Kwa hiyo hii sasa, hii kinga hii ni kinga nzuri sana na ni kinga ya ajabu na ni kinga ambayo inatumika katika zile sehemu zilizoshindikana. Kwa mfano kinga hii, kuna mtu mmoja ambaye nilimwelekezaga alitaka kutibu kwenda kuwafanyia tiba hapa Tanzania, sehemu moja inaitwa Tanga. Alipofika siku ya kwanza akakinga kwa kinga ambayo yeye ambayo anaitegemea na vitu vingine, lakini usiku wachawi wakaja wakawasumbua wakawachenja watu sana. Akakinga kwa mara ya pili, kwa sababu alikuwa na mgonjwa anamtibu, bado shida ikawa inaendelea. Aliponipigia simu ni akamuuliza kwani unafanya nini? Na akaniambia bwana, huku kuna wachawi tena wanasumbua, wanakela watu, wanaadhibu watu, wanawachanja watu, yani usiku watu walali, mara wamemwaga vitu, yani matukio yao makero, mashida makubwa. Nikamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema dhalika alkitabu la raiba fihi hudal muttaqin, Qur'an haina shida katika jambo lake lolote. Kwa hiyo nilichomwambia sasa, chukua, nikamwambia chukua sura ya 54 katika sura Al-Imran, iandike katika mayai visa, mayai visa kama utachukua utaandika hii aya, alafu kisha uje uele kufanya hivyo vitu. Sasa hapa nimekuwekea hii karatasi kwa sababu hii aya unatakiwa uandike herufi moja moja. Sasa nitakuandikia hizi herufi hapa mara moja ili wewe uweze kuzihamishia hivyo. Utakuja kuzihamishia kwenye aya inapoandikwa. Kwa mfano unajua ya kwanza inaenda wau, inakuja mimu, inakuja kafu, inakuja re, inakuja wau, inakuja wau, inakuja mimu, inakuja kafu, inakuja re, inakuja alif, inakuja lamu, inakuja lamu, inakuja ha, inakuja tena wau, inakuja alifu, inakuja lamu, inakuja lamu, inakuja ha, inakuja khe, inakuja ye, inakuja re, inakuja alifu, inakuja lamu, inakuja mimu, inakuja kafu, inakuja re, inakuja ye, Inakuja ye, afu ya mwisho kabisa ni nuni. Kwa neno hili ndio wa makaru makarallahu wallahu khairu makirin. Kwa sasa kwa herufi yake moja moja, na unapokuta ukiambiwa herufi yoyote labda andika herufi moja moja. Kwa mfano ukapata neno labda neno kama hili ma yakul, Aba ma yaqul, mfano ma yaqul, mfano neno kama hili ma yaqul, sawa. Mfano hii ni mada, mimu hii ina mada ya alifu. Kwa hiyo utapoandika herufi mbili maana yake unaandika mimu na hii hapa unaandika alifu. Unapoandika hii ye inakuwa hivi, hii hapa qaf afu waw, kwa hiyo ni ya peke yake, alafu na hii lam peke yake. Kwa hiyo mtu unakuta mwingine ambaye andika herufi kwa nani, yeye anaandika labda mimu, labda ye, kafu hivi. Haiandikwi hivi, haituandiki Kiswahili hiyo. Kwa hiyo ukiamua herufi moja moja maana yake unatofautisha hata lile neno ambalo yenye herufi yenye mada kama hivi. Sasa hizi herufi ndizo herufi za kuweza kukinga mji, za kuweza kukinga nyumba, za kuweza kukinga shamba, za kuweza kukinga kwenye eneo la biashara, wachawi, wale wachuma ulete, wanga na vitu vingine. Ukiona sehemu ambayo kabisa hii ni shida, watu kila siku wanakuroga na vitu vingine, basi hivi unatakiwa. Sasa ukishakuja sasa unachukua hapa, unachukua yai lako hivi visa, unaanza kuandika hizi herufi hapa wau, unakuja mimu, unakuja kafu, unakuja ra, unakuja wau, unakuja wau, unakuja mimu, unakuja kafu, unakuja re, kuja alif, kuja lamu, unakuja lamu, unakuja ha, ha, unakuja wau, unakuja alifu, unakuja lamu, unakuja lamu, unakuja ha, unakuja kha, unakuja ya, unakuja re, unakuja alifu, unakuja lamu, unakuja mim, unakuja qaf, unakuja re, unakuja ye, ya mwisho kabisa nuni. Kwa ukishaandika hii sasa, ili yai lako sasa tayari kwa matumizi ya tiba au tayari kwa matumizi ya kinga. Kwa hiyo mayai yote sasa utaandika yote sita kama hivi, alafu kisha sasa tunakuja sasa katika ukingaji wako wa mji. Muda wa kukinga mji, unakinga watu wakiwa wamelala. Unachokifanya sasa hivi wakati unataka kukinga sasa, unauzunguka ule mji wako wote ukiwa unasoma ayati kurusiyu. Unakuja unakinga mji aliyakuwa unasoma ayati kurusiyu mara katika ile pembe ambayo kama hivi tulivyokuonyesha. Labda pembe hii ukishachimba shimo lako pale kubwa kubwa kidogo, utafanya hivyo usiku watu wamelala basi saa 8, saa 7 huko saa 9 na muda mwingine. Kwa hiyo ukishachimba pale sasa katika ile eneo lako, basi soma kwanza ayati kurusiyu mara 7, alafu yai lako lile utaliweka hivi. Utaliweka pale kile kichwani, unaweka chini. Sema sasa hapa nageuza wachawi, nageuza wanga, nageuza wezi, nageuza washirikina wote. Wakifika hapa nataka waone nini? Kwa hiyo pale unakusudia wewe mwenyewe, labda unataka waone bahari, ama waone nyoka, ama waone simba, waone majini, waone nini. Wewe mwenyewe unakusudia vile unawani. Na kwanza sasa hivi hapa wao wakifika basi wakelekwe, wapigwe bakora, wafanye mambo mengine magumu ili wasiweze kuingia katika mji wangu. Na yeyote akiingia basi asiweze kutoka. Kama ili yai lilishindikana kwa mama yake alijaweza kuvunjwa, basi na mimi hapa mji wangu nataka ushindikane, wasiweze kuvunja ngome yangu. Ukishaweka hivyo basi pale sasa katika shimo lako lile utafukia kwa kisigino kama hivi, utakuwa pale shimo lako utakuwa unafukia, unaenda shimo lingine. Lakini hizi za katikati unaacha kwanza hadi unamaliza kukinga kona ya huku hivyo hivyo, unasema naliweka ili yai langu kwanza sasa hivi nataka wakija wanga, wakija wachawi, wakija washirikina, basi eneo langu nimeshaligeuza liwe na ngome kubwa, wakija wao waone nyoka, yaani nakusudia vile waone maji, waone nini, waone labda mashehe wanasoma, yaani vitu vyovyote ambavyo unavijua hivi vinavitaka wakija pale waone, na vitu vingine unavifanya. Ukimaliza hapo utafizika hivyo, unafukia. Umemaliza pembe zote, basi sasa utakuja mbele, alafu utakuja kumalizia nyuma. Insha Allah taala eneo lako litakuwa lina kinga ya kutosha kabisa. Kwa hiyo hii haya katika kinga, katika kuhamisha adui, katika kudhibiti mambo, Kwa hiyo mtia mtu adabu, basi hii inatumika sana. Lakini mimi hapa leo ninakufundisha jinsi gani ya kuweza kukinga mji. Wachawi, washirikina wanawasumbua sana sana watu sehemu nyingi. Tunapigiwa simu tofauti tofauti, ndugu bwana, huku watu tunawafanyia hivi bado, sijui wafanyia kisomo bado. Lakini sasa kiboko yao, kinga kubwa, kinga ya kuwatia watu adabu wachawi na washirikina ni hii ayati, hii aya makuru yenyewe inaitwa hivyo hivyo, aya makuru inapatikana katika surati Al-Imran aya yake 54. Wa makaru makara Allahu wallahu khairu makirin. Wa makaru, na makero yao, wa makara Allahu, mwingi wa makero kwa Allah, wallahu khairu makirin, na Mwenyezi Mungu yeye ndo mwingi wa makero. Kwa ukitaka kufanya ushenzi, unataka kufanya ubaya, Mwenyezi Mungu akikuamua kukudhibiti, na anaweza akakutia adabu hata kwa vikungu, yani hata kunguni tu akiamua, au hata akisema sisimizi tu awamwage tu kwenye mtaa kwenu, basi shida, makero, tabu, mambo utakoma. Sasa hivyo ukitaka kudhibiti, basi tumia njia hii. Mimi ni wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Kama bado hujajiunga mpenzi mtazamaji, katika group la WhatsApp utatuma neno niunge kwenda 0655 95 55 94. Na nikwambie usikose hiki kitabu cha miujiza ya Surati Inna Anzalnahu. Itakufundisha hadithi nyingi sana za Mtume zinazoelezea miujiza ya Inna Anzalnahu. Ina tiba nyingi sana kwa kutumia Inna Anzalnahu, ina dua nyingi sana kwa kutumia Inna Anzalnahu, na ina miujiza mingi sana. Ukitaka kujifundisha mambo mengi, basi tumia hichi kitabu. Kinapatikana kwa njia tu ya mtandao. Utatuma nani, unahitaji kitabu cha Inna Anzalnahu, unatuma pesa yako na kitabu chako unaingiziwa bila shaka yeyote. Usahau hapo kama bado hujasubscribe, kulike na kushare na kucomment. Tukutane katika masomo yajayo, lakini endelea kufuatilia masomo ambayo yalipita. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.